Karibu kwenye Touch Box ya Bongo Digital TV na host ni mimi Voice of Siraji, na leo niko na dansa maarufu ambaye kafanya hit song nyingi sana kutoka Bongo lakini pia kutoka nje. Unaweza kuikumbuka Jeje kafanya, unaijua Ushamba kafanya pia ya Harmonize. Atakwenda kutuambia mambo mengi sana kuhusiana na dancing lakini pia kuhusiana na muziki wake, na leo amekuja na ngoma inaitwa Gusa. So hakikisha haupitwi na update zote kutoka Bongo Digital TV kwa kubonyeza alama subscribe, lakini pia kunock alama kengele kwa maana ya kuturn on notification ili uwe wa kwanza kustream video zetu punde tu tunapokuwa tumeziweka online. Kwenye touch box, Sholey unaweza kumuita Kipepeo, ameweza kutuambia maisha yake alipoanzia kwenye dance, lakini ngoma ambayo ilimtambulisha kwenye dance kutokana na aina ya talent ambayo yuko nayo.
Napenda kudance, napenda music, napenda na pia nahisi imekuja kutokana na familia yangu pia, kwa sababu familia yangu ni sehemu ya sanaa pia. Babu yangu alikuwa mtwanga pepeta kama watu wanamjua Abusi Mwando, so nimetokea katika familia ya talent. Ya nahisi ni kusema labda nimelisi kutoka kwa familia yangu, naweza nikasema hivyo. Nilianza kufanya kazi na Nay wa Mitego. Zilikuwa nzuri, lakini kwa upande wa familia yangu ilikuwa mbaya sana, kwa sababu mamangu kikweli mapokezi ya nyumbani yalikuwa mabaya sana, kwa sababu nilikuwa niko school alafu nimeweza kushoot. Kwa wao ilikuwa mbaya, kwa sababu wanahisi mtoto akiingia katika tasnia, japokuwa wanasahau kwamba familia yao ni ya vipaji, lakini kwa upande wangu mimi ilikuwa ngumu kidogo, ila kadri inavyozidi kwenda niliweza kuwafurahisha familia yangu na wakajua kwamba nini nafanya mtoto wao, wakaweza kuniachia. Ilikuwa video ya Diamond Jeje, ilikuwa video ya Rayvanny Chombo, niliweza kuonekana, familia ikapenda.
Sholey aligusia namna ambavyo aliweza kupata nafasi ya kudance katika videos ambazo zilikuwa zikitolewa na baadhi ya wasanii kutoka WCB.
Wajua kipaji bwana, kipaji huwa hakijifichi, sawa. Mimi nimeanza kudance muda kidogo, sawa, na the way ninavyozidi kudance ndo nazidi kuonekana, sawa. Ilikuwa ni mfanyakazi wa Diamond, dansa wake aliweza kunicheck na kuniambia kwamba wahitajika kwenye videos, kwenye video ya Diamond uweze kuwepo. Nilifurahi na nilipenda, na ndoto yangu nilitamani sana kufanya kazi na Diamond. Kwa hiyo mimi niliona kwangu faraja na nikaweza kwenda kufanya.
Tofauti na dansi, Sholey ameingia katika industry ya muziki kwa maana ya kuimba kama artist, na sasa ana ngoma aina mapiano inayokwenda kwa jina la Gusa ambayo mpaka sasa audio inazidi kufanya vizuri katika social media. Ameelezea kuacha dancing na kuingia kwenye muziki, lakini pia ameelezea ujio wa video hiyo ya Gusa.
Siwezi kuacha dance, na ndio maana hata piano nazozitoa ni za kucheza sana. Nikiingia rasmi pia nitawaambia kwamba nimeingia rasmi. Nahisi mwezi ujao nikirudi Tanzania nitawagia surprise ya video ya Gusa.
Sholey amefanya kazi ya Jeje kwa Diamond Platnumz, lakini pia amefanya kazi ya Ushamba kwa Harmonize na ngoma nyingine kibao. Kuna kazi mpya ambazo zimetoka katika sehemu hizi mbili kwa maana ya WCB kwa Diamond Platnumz na Konde Music kwa maana ya Harmonize, na zote zinatakiwa zifanywe kwa muda mmoja. Sholey, tunaenda wapi?
Nitaenda kwa Diamond. Kwa sababu Diamond ni mtu anaheshimu sana kazi ya mtu, anaheshimu sana dancers, anaipa thamani sana dancers. Hata wewe mwenyewe angalia, dancers wengi wamefahamika kupitia Diamond.
Umewahi kufanya kazi na Harmonize, unataka kutuambia kwamba Harmonize hana mchango wowote kwa madansa?
Sitaki kujua kwamba kafanya nini kwenye madansa, lakini nafanya mimi upande wangu ambao niliuona. Sawa. Naongea mimi upande wangu ambao niliuona. Sitaki kujua kwamba kawasaidia dancers wangapi, lakini mimi kwa upande wangu nilivyoona, nimeona kwamba Diamond ana mchango mkubwa sana kwa dancers, sawa. Hata madancers wengi kwa Tanzania wamejulikana kwa sababu ya Diamond, wamepata followers nyingi kwa sababu ya Diamond, sawa.
Wewe ni dansa lakini pia wewe ni artist na unafanya vizuri na ngoma yako ya Gusa. Unataka kuambia mashabiki zako kwamba katika nyimbo ambazo tutazitoa kwa maana ya collab, Harmonize itabidi asubiri kwanza kwa sababu hajali madansa?
Kwa upande wangu mimi nimeona sana Mchango mkubwa kwa madansa ni anaotoa Diamond peke yake.
Ndo tunamaliza hivyo, na kwenye touch box tulikuwa na Sholey Kipepeo, dansa maarufu ambaye amefanya vizuri sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, akiwa amefanya kazi nyingi sana ambazo ni hit song kutoka kwa maartisti tofauti tofauti nchini Tanzania, lakini hata nje ya nchi ya Tanzania. Nikukumbushe kuendelea kutune on Bongo Digital TV, lakini pia kusubscribe na kubonyeza alama kengele kwa maana ya kuturn on notification, na utufuate kupitia ukurasa wetu wa Instagram Bongo Digital TV, Bongo Digital TZ na Voice of Siraji underscore.